Changamoto za eneo la Pori Tengefu Loliondo. Mipaka inayowekwa na Serikali Loliondo ni muhimu kutokana na changamoto zinazotokea katika eneo hilo. Uharibifu wa uoto wa asili. Uoto wa asili endelea kusababisha vifo kwa mifugo kwa kukosa maji na kupungua uwezo wa kiuchumi kwa wafugaji. Aidha, uharibifu wa uoto wa asili umesababisha kupungua kwa akiba ya mbegu za nyasi ardhini na mzunguko wa virutubisho vya mimea. Hali hii imesababisha mimea isiyolika na isiyopendelewa na mifugo au wanyamapori kupata fursa ya kuongezeka na kujaza eneo ambalo awali lilikuwa na majani yanayoliwa na mifugo na wanyamapori. Uharibifu wa vyanzo vya maji na mito. Kuongezeka kwa idadi ya mifugo hivyo husababisha maeneo yote ya vyanzo vya maji na mito kuharibika. Kutokana na idadi kubwa ya mifugo, kumekuwepo kwa uharibifu mkubwa wa mazingira na hivyo kusababisha wanyamapori kutoweka. Idadi kubwa ya mifugo kutoka nchi jirani. Eneo la Pori Tengefu Loliondo linapakana na nchi jirani ya Kenya, ambapo mpaka wake upo wazi kwa sehemu kubwa na watu na mifugo huingia na kutoka bila utaratibu maalum. Kutokana na hali hiyo, idadi kubwa ya mifugo inaingia eneo tengefu na usiku kuingizwa Hifadhi ya Taifa ya Serengeti. Makundi makubwa ya mifugo aina ya kondoo na ng'ombe yamesababisha kupotea kwa malisho ya nyumbu wahamao kwa kiwango kikubwa, hivyo kupunguza muda wa nyumbu wahamao kukaa katika eneo hilo. Hali ya ulinzi na usalama nchini. Eneo la Pori Tengefu Loliondo linapakana na nchi jirani ya Kenya, ambapo mpaka wake upo wazi kwa sehemu kubwa na watu na mifugo huingia na kutoka bila utaratibu maalum. Kutokana na hali hiyo, silaha nyingi za kivita zimekuwa zikiingizwa kutoka nchi jirani ikiwemo Somalia na Kenya, na hivyo kusababisha uhalifu wa kutumia silaha ukiwemo ujangili na utekaji wa watalii wanaoingia kwenye Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, eneo la hifadhi ya Ngorongoro na Pori Tengefu pamoja na Ziwa Natron.